Session. Mhubiri wa kwanza. You know, you may be here and you miss the blessing. Very important. Please avoid what I'm praying. Kile naomba ni ya kwamba ukuweko Bwana kubariki. Kwa maana alafu tena wewe unakuja kidogo tu alafu umeniacha hapa tena.
Wakati huu tunapoongea, wale watoto walienda nyumbani mwezi wa 3 mwaka uliopita, sio watoto ambao wamerudi shuleni. Watoto ambao wamerudi shuleni wamerudi na tabia tofauti, kwa maana walipoenda kule nje na wakuwa na maadili na mwelekezo kutoka kwa viongozi wa kidini, maana makanisa ilikuwa imefungwa, wakaingia katika tabia mbaya na wakawa na mikusanyiko na vikundi, mambo mabaya sana, na wakaendelea hivyo. Ndio maana wakati huu unaona mtoto anakuja shuleni, badala ya kuja na kalamu na kitabu, anakuja na kisu, anakuja na upanga, anakuja na kichuma. Kwa nini? Kwa sababu miezi 9 imefanya kazi kwake. Ni miezi 9, sio kitu kidogo, imefanya kazi kwa huyo mtoto. Na sasa amebadilika hata mawazo. Wale walikuwa wasichana wamekuwa na vijana, akikuja akiona madam anamuona kama mwanamke kama yeye, hawezi akaongea mbele yake. Kijana na yeye akiona mwalimu anaona huyu ni mwanaume kama mimi, maana mambo amepitia kule nyumbani ni mambo mabaya sana. Nataka nishukuru Mungu kwa serikali yetu. Nashukuru Mungu hata kwa waziri wa elimu amezungumza jambo ambalo naunga mkono. Jambo la kwanza, nitasema mambo mawili kuhusu suluhisho ya mambo haya. Jambo la kwanza, namuunga mkono, amesema corporal punishment, kiboko kirudi shuleni. Neno linasema kwamba spare the rod, spoil the child. Sisi tuko jinsi tulivyo, maana tulichapwa na mwalimu. Hakutuchapa kutuua, alituchapa kutoa upumbavu ndani yetu, kutusaidia. Hata watu wengi ambao katika mamlaka saa hizi ukiwauliza watakuambia kwa njia moja ama nyingine walielekeza kwa discipline kupitia kwa kiboko. Na sasa tumechukua maadili ya nchi zingine, sheria za nchi zingine tunaleta kwetu. Lazima tu customize ourselves kama wana Kenya, tujue kitu ambayo tunafanya. Kwa hiyo mimi naomba ya kwamba waziri wa elimu na washikadau, all stakeholders, wakae warudishe kiboko shuleni. Itasaidia watoto. Si ni kweli watu wa Mungu? Itasaidia. Itasaidia. Jambo la pili, nimekuwa nikifuatilia mjadala huo. Kitu ambacho nasikia wanaongea tu ni psychological counseling. Nyinyi mnajua psychological counseling. Psychological counseling, unaongea na yeye atambue makosa yake, alafu mwenyewe akwambie jinsi anaweza kujisaidia kutoka hapo. Lakini hakuna wakati wote tumesikia wakisema they need spiritual counseling. Na mimi naomba ya kwamba wafungue mashule, wahubiri, waende wasaidie hao watoto, waende huko wapatie spiritual counseling, kwa maana hao watoto wanahitaji wakue na ile tabia ya kumcha Mungu, they be moral right. Tunashukuru Mungu kwa psychological counseling inasaidia ndio, lakini kubadilisha moyo wa mtu inamhitaji Mungu ndio atabadilisha moyo wa mtu. Kwa hivyo siku ya leo mimi nasema hivi, serikali na wote ambao wanasikia ya kwamba muende sasa kwa wachungaji, na sio tu kanisa lolote, kwa maana ingine iko nafundisha mafundisho mabaya. Vet them, wale waende wakae na watoto, they undo kile ambacho walikuwa wamepitia, warudi wajue pale walianzia na waanze kuwasaidia, watoke ndani, wawaombee, watoto wetu watakuwa vizuri. If we don't involve the church, na waambie ukweli, hii jambo halitakuwa rahisi kutatua, kwa maana hii ni tabia imestirika ndani ya watoto, lakini Mungu ndiyo anaweza akatusaidia. So this is my voice, hii ni sauti yangu, and on behalf of the church, and I'm speaking so, ya kwamba we are ready kama watumishi wa Mungu kwenda na kusaidia mashule, milango ifunguliwe. Ndiyo tutafata maagizo ya Ministry of Health yote, lakini tufikie hao, tuwaonyeshe ulianza hivi, umeharibika hivi, rudi hivi, ukuwe vizuri.
Mnaniunga mkono jameni? That's what is required. Amen. So this is what I want to address, na nataka kila mtu aelewe hivyo. Kwa hivyo asante sana, ninajua serikali yetu nzuri itafanya jambo. Amen. Let's stretch our hands and pray for these children. Father, we thank you for our children. We bless them. As they go to their class, tie maadili mazuri kupitia kwa neno lako. Na watu wa Mungu waseme amen. Asanteni sana watoto. Bwana wabariki mnapoenda, mfunzwe vizuri, mkiwa watoto wazuri na tabia mzuri. Haleluya. Kwa maana hii mambo iko hata kwa primary school.